Vizuri sana. Kuna hoja ulizungumza ya kwamba mambo yanapoelemea, kumbe mwanandoa huyu anayo nafasi ya kukimbilia kwa wasaidizi wake wa ndoa, lakini anaweza akakimbilia hata kwa wasaidizi wake wa kijamii, watu ambao wanaonekana kuwa wanatosha busara, lakini wanatosha kuelezwa jambo wakakaa nao. Kwa dunia ya leo na mtindo wa maisha ya leo, wakati fulani, sio mara zote, wakati fulani unaweza ukaeleza jambo lako kwa mtu na ukawa wazi, yaani kwa kueleza jambo lako ukawa umejifunua sana. Unapateje uhakika wa huyu anafaa kuambiwa, huyu ni mluke nisimwambie? Kwa maana hii, ni jinsi gani wanandoa wanaweza kujenga mazingira salama ambapo wote wanajisikia huru kuelezea hofu, udhaifu au changamoto zao bila kuogopa kuhukumiwa?
Asante. Hilo linawezekana mosi, kwa kusikilizana bila kukatizana, lakini pia kwa kuonyesha huruma badala ya ukosoaji, na pia kwa kutunza siri na kuepuka dharau. Kwanza wao wenyewe kabla hawajawatafakari wao wengine wanaenda kuwashirikisha, wao wenyewe lazima kwanza watunze siri zao, lakini zaidi ya yote
Kutunza siri ni wajibu wa wanandoa wote kwa pamoja, sio jukumu la mtu mmoja.
wote, Aliyekosewa na aliyekosa wote wana wajibu wa kutunza siri.
Okay.
Na ni sawa na unakuja wewe kuungama kwangu mimi padre. Hauji kuungama kwangu, unaungama kwa Mungu kupitia kwangu, kwa sababu mimi pale katika sakramenti ya kitubio mimi ni chombo, ni dirisha la kupitia ili upate huruma ya Kristo.
Kupitia padre wangu.
Kwa hiyo mimi niliyesikia maungamo yako sina ruksa wala sina haki ya kusema siri za maungamo, lakini hata wewe mwenyewe uliyeungama unabanwa na hiyo siri, na siri ya kitubio.